Makonde. Kumbe udugu wangu uko hapo eh. Wewe Makonde, mimi sina kuita wewe.
Kwani sikukusikia? Unasemaje? Unashaanza shobo hizo.
Huko ndani kwako hujapika chakula?
Kwanza lini kula kwangu wewe? Wewe kuchukua mandazi yako mawili yale kusema mimi kuiba saa ngapi muda huu?
Acha roho mbaya Makonde, kama kuna chakula nitolee mwenzio nile.
Kwa taarifa yako moyo wangu mimi wa nyama unauma vile vile. Kile kitu mimi sikukipenda ndio maana ni mind vile vile.
Ina maana Makonde yale maandazi amekukaa akilini mwako eh?
Hakuna tukio kulifanya pale una tukio zuri.
Wewe mtoto wa kiume vitu vingine natakiwa upuuzie tu bwana.
Unafikiri moyo wangu mimi kwa chuma?
Basi tuachane na hakuna chakula huko ndani kwako.
Sina chakula na achana kunishobokea mimi. Wewe vipi wewe? Na kwa taarifa yako nishakuona kwanza kunitaka mimi.
Acha roho mbaya Makonde. Kama chakula kipo si utoe mtoto mwenzio na mimi nipate kujilimbwasa. Kidogo tu hata kipande kidogo na nimegea mimi nile nijistiri mtoto wa mwenzio saa hizi.
Sasa taarifa yako msosi ndani upo mu. Umeona bwana? Wewe kuelewana na mimi mambo yanakuwa fresh yani bila tabu yoyote. Mimi mwenyewe nzuri na wewe nzuri, kwa hiyo tumekutana hapa.
Hizo ndevu zako ndo zinakudanganya wewe mzuri. Hizo ndevu zako zilipokaa mbali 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 kama sio iloisha au brashi la chooni ndio unafanya wewe uonekane mzuri eh.
Kwa nini asubuhi kulala ndani umekuanka na mimi hapo, si ndio? Eh? Umeanza sasa mambo yako hapa.
Sasa sikia, mimi nishakuja huko ndani kwako hujapika kitu chochote. Ungekuwa umepika chakula mtoto mzuri kama mimi, ungeingia ndani kwenda kujitolea. Maneno mengi afu chakula kenyewe hauna.
Unazuri gani mtoto nyewe uliweke mbele nyuma nyuma mbele wewe? Kubarikiwa rangi tu ndio maana kujiona nzuri. Hauna nzuri wowote. Wanaokudanganya unawowoa una flati tu wewe. Shenzi. Achana na mimi mwenyewe mkali vile vile. Shemeji huyo kutoka kwenye jengo humo. Habari za sasa hizi shemeji? Eh. Sasa tatizo nini? Salamu tu kunipandisha kunishusha. Tatizo nini? Ndio kuna ugomvi kunisalamu hapo?
Uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako.
Do. Kupenda na nini kwenye mbevu watu kibao unavuta alasilika na nini kusilika misigara wapi na wapi. Mtoto nzuri kama nini kumpata mtoto yule mshikaji wangu ndio sio na kupataje yule watoto wale. Kuwataka lakini kuwapataje mimi wale watoto? Lakini siku moja kuingia kwenye 18 kumpata mtoto nzuri kumpita yule. Alafu kuona kutembea naye kulingana naye vizuri tu.
Vijana wangu, huyu mnayemwona hapa ni mpangaji mwenzenu. Kuanzia leo hii na siku zinazofuata mtakuwa naye hapa. Bibie, chumba chako ni hiki hapa, na hao unaona hapa ndio wapangaji wenzio. Lakini katika nyumba yangu mimi kuna masharti. Huwa anapokeaga mtu alioa au aliolewa. Kutokana ulikuja umeniomba, kwa hiyo Katika nyumba hii itakapofika usiku, kama uliingia ndani, hakuna kutoka nje ya mlango ule. Nadhani umenielewa. Katika nyumba yangu mtu akipanga mpaka amalize kodi yake ndiyo anaondoka. Na utachokiona humu ndani si ruhusa kwenda kukiongelea nje. Na endapo utapoingia chooni hakuna kuongea. Umenielewa? Alafu nyinyi hizo tabia zenu tambueni, kila mnachokifanya mimi nakijua. Kwa hiyo kuweni makini kwenye hilo.
Sasa mzee hapo kukosea kitu gani? Mbona kuishi sawa kwenye mjengo tu?
Usijifanye wewe kama mtoto mdogo, ila hiki nilichokiongea kiweke akilini. Umepata bahati leo hii kukwambia, sitonyanyua tena mdomo wangu kuja kukwambia.
Sawa, hiyo kama bahati nitaka kuifanya hiyo bahati hiyo. Mimi bwana mzee, kusema kweli kwa na kidogodogo hapa kutaka kusema. Jumamosi uko na nziki hapo kwa dada. Sasa hapo sisi tunajua kuruka dondo. Sasa kurudi usiku hapa inakuwaje? Alafu ndo kiomboi umesema mambo kama hayo.
Hilo alihitaji tochi. Utalala kwa dada yako, utaamkia hapa.
Unalalaje kwa dada? Mimi sijazoea kulala kwa kwenye shughuli bwana, unalala kwenye shughuli. Unalala usiku nyumbani kwenye shughuli mbutu. Ngeni ja kweli.
Kuna mwingine mwenye swali?
Kukumbuka kitu hapo mzee. Kuna siku kukaa hapo kupe mandazi na mtoto. Kuja bibi hapo kunipokonya ile mandazi na kuniita mimi mwizi mzee, wakati mimi tabia hiyo sina. Nilitaka kumwaka vibao lakini kuogopa kwa sababu ni mtoto wa kike, afu kuwa nyumba yako hii. Siku moja kuja kumuua kuletwa kesi wewe. Kesi yangu mimi ndo hiyo, sikupenda hadi kunikaa kwenye moyo kukitu hapo.
Ai. Kuna mwingine mwenye swali?
Ila mimi nilitamani niwafahamu wapangaji wenzangu.
Hilo mimi alinihusu. Utakaa nao baadaye utawafahamu.
Mambo
Poa, vipi?
safi nzima. Karibu.
Asante.
Kwenye kikao pale ulikuwa unatulizia majina. Mimi naitwa Maua. Ila wale wawili wale wa kiume, kuna mmoja kama akili zake zime lose control hivi, yule ndo anamuita Wazoni. Alafu yule mwingine kibonge bonge, sijui nisemeje, mweusi mweusi yule. Yule ndo anaitwa Mabonye. Ana mabonye mabonye kama jina lake.
Lakini kwani wewe mbona sijamuelewa? Kwenye kikao pale kaongea maneno ambayo yananitisha kabisa, yani naogopa.
Acha kutisha. Ila yale ndo maneno yake au tuseme ndo kauli yake. Sisi tulipoingia mundani tumeambiwa hivyo hivyo, ikifika usiku hakuna kutoka nje. Na ndo kama unavyojua si wengine wasichana, twende kwenye mianji usiku tupate hela tufanye mambo yetu mengine.
Sijawahi kusikia, yani sijawahi kuona kabisa baba mwenye nyumba anaweka masharti kama hayo.
Sijajua kwa sababu hakuna mtu yoyote aliyevunja masharti. Kwa hiyo sisi hatujui nini kilichotokea. Kwa hiyo sijui kama ni vitisho tu au kama kuna kitu chingine cha zaidi.
Mimi nikimpataga tu mtu wangu huko ninakuja naye mpaka hapa. Nimepanga, mimi sijaolewa. Nitakula nini? Nitaishije? Nataka kuvaa mimi, nataka kusuka, nataka kupendeza. Alafu nisimuingizie mtu kweli.
Jaribu, nikiona hiyo akija kutokea chochote na mimi nitajaribisha kuingiza, lakini we naogopa kwa sababu anaonekana ana msimamo, yuko serious, achekeshi. Kwa hiyo wenzako ndo tumekaa tu humo. Umeona wale wenzio pale walivyokuwa na tisho pale, sio wamefanya nini? Wameambiwaje? Kuweni makini. Kwa mwenzangu mimi sitaki kinikute kitu mtoto wa watu. Alafu kingine hapa yenyewe unaponiona hivi, ndio hivyo tu, hela yangu ishachukuliwa ya kodi na mkataba wake kama unavyosema. Ukishatoa hela ya kodi Hauhami mpaka kodi yako iishe. Sijapenda mazingira yake kiufupi, japokuwa baba mwenye nyumba tukae naye ndani atubuguzi. Ila naona kubanwa, kubanwa na ikosa kuingiza pesa.
Kama yeye anatuangalia sisi, na mimi ninamwangalia yeye. Niogope.
Maua, mbona ukimya mwingi? Mpaka leo vipi mama? Mbona sikuelewi? Afu tushaongea. Nini shida? Mimi mbona nakuona mampenzi wewe?
Sasa nisikize nikwambie. Hapa hakuna cha mampenzi wala mamkali. Sijui unanielewa. Alafu mimi hapa sio mtoto mdogo. Na chengine ni sio level zako.
Mbona hivyo ghafla tu? Nimekukosea nini? Kuna kibaya nilichokufanyia?
Ina maana ulivyoniona mwanzo ulikuwa unanichukulia poa poa. Ulikuwa unanichukulia ile mimi maharage ya Mbeya. Sasa sikiliza. Mimi sometimes mikazo naiweza. Hapo sichekeshi. Umeelewa? Sichekeshi na sifagilii.
Shida nini mama? Eh? Yaani hapa unavyoniona mimi nishaongea na wazazi. Haina ile mambo ya kuonekana tena tena sasa hivi mara kapita huyu mara kapita huyu, na mwenyewe inabidi utulie. Tujue tunafanya nini.
Wanaokuchanganya hao watu wa ndani. Ila sio mimi. Vile vishikwambi vile vifupi fupi ndio vinavyokuchanganya, lakini mimi siwezi kumchanganya mtu.
Wewe mtu wa ndani.
Na wachanganya mimi wewe hujui. Nina mambo mengi ya kufanya. Nina vitu vingi vya kufanya. Nina vitu vingi vya kuwaza. Sawa? So usianze kunivuruga wewe mapema.
Kwani umepatwa na nini?
Afu acha kunisumbua sana.
Maua. Maua.
Sikiliza. Unatakiwa nisubiri hapa. Mimi naingia huko ndani mara moja ndio kuangalia mazingira. Kama mazingira fresh na kuja kuchukua naingia ndani.
Haina shida.
Nani? Nenda kwanza mara moja. Baadaye tutarudi.